Kinara wa ODM Raila Odinga ameahidi kufanyia marekebisho sekta ya bodaboda iwapo atachaguliwa Agosti 9, akiwataka wawasaidie walemavu pamoja na wazee siku ya uchaguzi. Nayoma Sampao alikuwa katika uwanja wa Nyayo na kuandaa taarifa hii.
Huku zikisalia siku 14 kwa uchaguzi mkuu kufanyika, mgombea wa urais kwa tiketi ya chama cha muungano wa Azimio One Kenya amewasihi waendeshaji bodaboda kutoa huduma za bure kwa walemavu, wazee na wagonjwa Agosti 9 ili kuhakikisha 1% ya wapiga kura wanajitokeza kumchagua.
Mkataba kati ya yetu na nyinyi sasa. Mimi nataka nyinyi tukubaliane. Tarehe 9 alfajiri nataka bodaboda iwe inabeba watu ambaye hawajiwezi, walemavu, wale wazee, wanawapeleka katika vituo ya kupiga kura bure.
Odinga aliahidi kufanya marekebisho katika sekta hiyo ikiwemo kuhakikisha polisi wanapata mafunzo ya kutosha. Kadhalika, Raila amesisitiza kuwa mazingira bora ya biashara hiyo yatabuniwa ili kuwafaa wahusika wakuu.
Makosa ni kwa sababu hawajapata elimu sawasawa, hawajaelimishwa sawasawa. So it is the system that we are going to change. We are going to reform the system to convert a police force into a police service for the people of Kenya.
Odinga aidha alifuatwa na mkurugenzi mkuu wa NMS Mohamed Badi ambaye aliwasihi waendeshaji bodaboda kupigia kura chama cha Azimio na kuahidi kuanzisha mazungumzo yatakayowezesha bodaboda zilizokamatwa kuachiliwa.
Hiyo issue ya rogue enforcement officers, Your Excellency, itaisha, na mambo ya zile bodaboda ambao zimeshikwa tutawasiliana na Junet tuone IG of police kama zinaweza achiliwa before election.
Huku Odinga akiendelesha mkutano huo hapa Nairobi, mgombea mwenza wake alikuwa katika kaunti ya Kajiado ambako aliwaomba wakazi kuunga mkono tiketi yao ya urais na wale wote wanaogombea viti tofauti kupitia chama hicho.
Nyinyi ni wafugaji tena ni wakulima. Iko mambo mingi inaweza kuwekwa kwa hii kaunti, vijana wetu wapate ajira na watu wapate utajiri.
Nayoma Sampao, NTV.